Sasa baba, naona umekaa kama umejisahau wakati jana tumeongea kabisa safari na huu ndo muda.
Ndiyo mwanangu.
Wakati umetaradadi.
Nimejisahau.
Eh?
Ubebe nangu. Ila kwa kweli, kwanza kama jana sikulala usiku.
Eh.
Naota safari ya Dar es Salaam.
Nilikuwa nakuona mara utoke, urudi ndani, uwashe tumbaku zako, utoe kiko, mara ufanyaje siku.
Je. We. Nimevuta tumbaku mimi mpaka basi. Niko naota niko Dar es Salaam.
Eh. Kwanza hivi Dar es Salaam wakati unatoka wewe mara mwisho umepandia basi wapi kwani?
Kwanza mara ya mwisho mimi nitoka Dar es Salaam mwaka saa 90 78 84. Dar es Salaam toka 88 kipindi kile mabasi ya mkoa alikuwa unapandia pale Mnazi Mmoja pale.
Ah, 84. Ah, umetoka zamani hata duli hajaokota dhahabu.
Ndio maana yake hajazaliwa.
Ah, zamani. Sasa hivi sasa ukienda unapapotea kabisa.
Dar es Salaam hiyo.
Ah, kwanza ukitaka kwenda kwa watani wako kule Mwanza, kuna standard gauge treni ya umeme. Unawasha sigara.
Wewe masiara wewe.
Yaani ile kitendo cha kufika, yani ile ukiwasha sigara kabla haijaisha, ushafika Mwanza, yani kile kipindi unakimalizia nje unakitupa.
We. We. Unasupia Mwanza.
Eh, pale Ubungo Riverside kuna daraja. Barabara za juu za chini, ma flyover. Yaani kuna kitu kinaitwa mwendo kasi.
Dar es Salaam hiyo. Imekuwa Ulaya hiyo. Mimi nisikia kwenye redio tu lakini sijaiona.
Kasoro yake moja tu, maji basi.
Maji?
Maji.
Maji hakuna.
Maji hakuna.
Tutakunywa nini sasa?
Ah, mi pale kwangu papo vizuri kidogo. Akiba ya maji ninao, ndio maana kuchukua babangu ukapime water, uwe safi, ubadilishe upepo.
Maji hakuna nyumbani kwako ama maji hakuna Dar es Salaam nzima?
Yaani maji yamekuwa ya shida nchi nzima.
Haya maji yamekuwa ya shida, ila yapo isipokuwa yamekuwa ya shida. Dar es Salaam hiyo.
Upatikanaji, upatikanaji.
Nasikia mimi kwenye mitandao na kwenye redio nasikia kwamba jamani Dar es Salaam sasa bwana taharuki, maji hakuna.
Eh? Sasa hivi tunataharuki.
Sisi kuna kuchota maji ya visima tuna hata shida.
Ndio. Yaani sasa hivi shida ya maji. Watu wanaoga kwa vitambaa, unaloweka leso yako, unajifutafuta, unaondoka.
Sasa ukienda chooni ndio unatumia kama wale wazungu na kuna toilet paper.
Toilet paper, tissue.
Baba we, mimi nataka nikauone mji.
Ukaone mje?
Baba wewe uko tayari?
Mimi niko tayari pale, twende ukaone na Magomeni pale.
Na mimi niko tayari.
Maskini wanaokaa kwenye magorofa, Magomeni pale. Kuna watu wanakaa kwenye magorofa.
Masikini wanakaa kwenye magorofa Magomeni.
Magomeni maskini wanakaa kwenye gorofa.
Jamani dai imekucha.
Dai imekucha.
Tusichelewe, ngoja nikachukue shangazi kaja langu tuondoke.
Kachukue tusije tukaachwa na gari.
Hapa mimi nishaulamba sina shida.
Eh? Ah, hapo mbona umependeza babangu?
Mzee wa kijijini. Ila kwa kweli mwanangu sija nyama nani sijui mwanangu waye.
Ah. Fanya haraka bwana baba.
Sina nyama.
Nikifika nikupeleke cutting master kwanza.
Haya, kitendo bila kuchelewa. Haya. Kitendo mwanangu bila kuchelewa. Haya.
Kumbe baba kweli ulikuwa serious yani. Ah, ulikuwa ushakunja na nguo.
Na tayari.
Ngoja nikusaidie kubeba.
Ana baba mimi mwenyewe sio onekana wewe ndio unatoka kijijini.
Eh. Ah, wako.
Mwanangu kweli twende mwanangu.
Hata basi twende baba.
Na tukifika la kwanza kwanza nikaone hiyo flyover kwanza. Nikapande treni ya umeme. Yeah.
Uende kwa watani zako.
Ndio maana yake. Maana kama kupanda milima ngarangara sasa treni ya umeme.
Unaona upepo upepo eh? Hali ya hewa fulani. Ya baba naye mgumu katika kulibeba wewe.
Mwanangu we.
Eh.
Sitaki kuonekana wewe ndio unatoka kijijini.
Ah, mke wako.
Mwanangu wewe sharobalo. Ila kwa kweli.
Nimetakata sasa hivi mwanao, hujanisikia? Eh?
Yaani mji mzima unanukia kuku.
Karibu hapa ndo nyumbani mzee.
Hapa ndo nyumbani.
Eh. Hapa tumefika baba, mna nikuona tena. Ngoja nikusaidie hapa au?
Mkwe ndo anipokee.
Ah, unataka muone yupo sasa hivi.
Au hayupo? Basi sawa basi mkwe ndo anipokee baba huyo, baba huyo.
Sasa hivi yupo.
Jamani, mji umependeza. Na swala la kwanza nikipumzika tu kwanza nikaangalia hiyo flyover.
Baby. Matoto. Eh, njoo my sweetheart bwana.
Mkwe. Mkwe.
Nimerudi. Karibu.
Mkwe.
Karibu baba.
Asante mwanangu.
Eh, karibu.
Haya mkwe. Asante.
Uke mgeni.
Wapokee hapa.
Eh?
Haya habari za sasa hivi mkwe wangu. Baba uko vizuri?
Eh, niko vizuri eh?
Na mkwe umepata? Ila kwa asante.
Mke wangu, karibu ndani baba.
Dar es Salaam inanukia kuku jamani, Dar es Salaam.
Karibu ndani. Eh. Karibu ndani baba.
Zamani inanukia kuku basi. Asante.
Karibu.
Okay.
Kuna nini?
Hivi kuna nini?
Eh.
Hivi mimi nataka nikuulize kwanza wewe. Huyu mzee wako anaondoka lini? Maki msimuelewi, mzee anakula. Kila kitu nifanyie mimi nakuaje?
Asa mzee wangu si ndo mzee wako wewe pia?
Ah, wewe mimi si mzee wangu. Mimi na mzee shida kama ile. Wewe vipi wewe?
Waswahili wanakuambia ukipenda boga penda na ua lake.
Sio kihivyo, sio kihivyo nakwambiaje?
Yule baba yangu mimi.
Mwite mzee wako.
Sasa punguza sauti baby.
Mwite mzee wako sasa hivi.
Asa tumchewa nini? Eh?
Eh, wewe vipi?
Ili swali tunaongea mimi na wewe.
Wewe mzee! Wewe Kagosi!
Njoo hapa.
Sasa kuna nini jamani?
Nimechoka maisha.
Mkwe.
Ipo mzee, nataka nikuulize, ipo unatoka lini kijijini wewe? Eh?
Maneno gani hayo?
Maana gani huyajui? Nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka mzee wewe, nikufulie, nikuoshe vyombo, nikupikie. Shida gani?
Wewe kumbuka mimi mkweo.
Ah, sina mko kama wewe. Mimi na mko chizi kama wewe. Eh? Mko jithamini ujielewi.
Nishakuacha tena mwanangu, nishakuacha tena jamani.
Hey, yaani nakwambiaje humu ndani sikutaki. Naomba uondoke.
Jamani, naondokaje kwa nyumba ya mwanangu? Wewe kunifukuza.
Nyumba ya mwanangu, nyumba ya mwanangu.
Wewe mpita njia tu hapa.
Mimi pita njia, mwanangu anajua bei ya tofali. Anajua bei ya tofali. Wewe mzee jiangalie wewe. Wewe vipi wewe?
Mwanangu, nyumba kwani ya nani? Ni nyumba ya nani? Ya mama huyu. Ndio maana kumbe anawaka.
Ah, nendeni zenu kwa nimewachoka.
Tutaondoka kwa wakati wetu.
Wewe kwa wakati wako wewe unaondoka, yani mzee unaondoka.
Wewe.
Usikize basi watu, nitaja.
Sasa wewe unanifukuza kama mbwa, hiyo vipi?
Wewe ndio utajua wewe nakwambia nyumbani mnaondoka. Kazi yenu kuzurura tu, mnaenda siku kushangaa flavor, wewe mshanga flavor. Mshikwa mta kijijini kuja kuangaa flavor. Eh?
Sijawahi kuiona.
Hujawahi kuiona?
Ana
Basi tena kuiona kijijini kwenye jembe. Umeelewa mzee?
mama na roho mbaya, usi mwanga huyu.
Mwanga kweli, kwani uongo? Alafu nawe naomba unyamaze. Umenielewa wewe? Nitakupa kichapo kama alichopewa Numzi Wando. Umenielewa wewe? Umenielewa? Wa mzee tafadhali naomba kabebe mizigo yako ondoke.
Ishakuwa shida.
Kabebe mizigo yako utimuke.
Baba nabeba mamangu. Ishakuwa tabu.
Nitakuletea shubada hapa. Na wewe kiatu kinalia.
Sweet jamaa.
Kiatu sina siku. Wewe usishike. Wewe usishike. Umesikia? Usiniguse. Mimi nachoka mimi ndani watu aina gani? Nyie watu ni wadudu nyie.
Umesikia mwanangu? Umesikia mwanangu? Nimeshadhalilishwa. Mwanangu, mimi naomba nikuache niondoke. Nisije nikakuponza ukapigwa mibao kama alipopigwa Nuru Mtuwanda.